Sisi kwetu kama kuna ugonjwa wa ngozi.
Ugonjwa wa ngozi?
Ehe, utakuta mtu mele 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 kaka mwagiwa chumvi usoni.
Yaani kapa kama
Uso, yani kama vile kamwagiwa chumvi au katoka bichi kuogelea.
kapauka.
Watu wao kesi kunatangaza na vibao tunaandika. Jamani, mkishi watu wa staili kama hii, tulieni vyumbani, mida ya vitafuno vikiisha, tokeni mpige stori na wenzenu.
Mm. Mm.
Lakini gea ukisema neno kama hilo, unaonekana wewe kama yule binadamu unamnyanyapalia.
Mm. Mm.
Ukimwambia enda kwa Dr. Ngozi, kwamba Dr. Ngozi ana gharama.
He.
Umeelewa Gea? Wanachokifanya sasa, ukisheka vile miogo yako, mtu anakaa pale kati kati ya jiko.
Anafanya nini?
Mimi tu mwenye biashara nikitoka ndani na msahau yule mtu kama jirani yangu, uso ule unampauka afu ya macho haya yanakuwa kaya rangi ya nani ya kahawia.
Mm.
Kwa hiyo ukitokea kwamba sasa huyo mtu au jini.
Eh. Kwa sababu ugonjwa wa ngozi au?
Yaani misikio hii mtu anakuna mpaka inakuwa kama amevimba.
Eh.
Sikio jekundu.
Anavyojikuna.
Yaani kaka mbele yako, sasa nataka kumpiga picha, misikio hivyo vimba, misikio inakutoa maji.
Sio kwa nini aende hospitali bwana?
Kazi ya kupaka mafuta kula inavyomelemeta.
Eh eh.
Yaani mpaka kija mteja anauza fi, makuta sasa anauza miogo huyu wa mbele au wa nyuma?
Mm.
Wote wanajibu kwa hasira. Mie! Huyu anataka picha huyu hapo mbele. Ndio anampiga picha hajapita akipiga ondoka, unaongea vile kutokana na uchungu.
Au ndo anakaa anakuchungulia.
Yaani basi tu mtu anakaa anaangalia mbele biashara na mbele usiku hawalai kujikuna.
Ah, kwa hiyo anawahi kuamka.
Yaani hapo walai kwa mtu anakaa pale mbele story. Je, mwingine anaingiza, yaani mwingine anafaa kujisawa chukua ile kona anaingiza kwenye huku kwenye kaptula.
Mm. Kwa hiyo kuna ugonjwa umeingia kwake.
Yaani wakwa mtu anapukuta kana kama mahindi par kar.
Anajikuna.
Wewe paka anachukua muogo, maana kusema mteja anakuja anachukua muogo anampiga kichwa ta.
Mm.
Nini baba? Nini anachokifanya?
Mm.
Mwingine kana anachanuo gea.
Chanuo.
Yaani ilikono paka linatoa ile na machanuo kavimba.
Mm. Eh.
Akitoka hapo sasa, labda umeenda kununua magazeti, mteja kaja kashawahi kunyosha mikono. Unataka migogo mingapi? Mteja mimi anaulizia vitafuno visivyokuwepo pale.
Jamani.
Ukifika unasema maana hivi kwa nini mama nani umwekee yule kwenye biashara?
Sasa anakuja kufanya nini?
Yaani mtu tu mradi kwenye biashara yako ili mradi tu gea. Au sengine mko ndani maana wakishana kwa biashara sasa wamechokwa, wanavizia wageni.
Mm. We.
Wewe mgeni wako muhimu kaja, naye anakuja kuangalia movie.
Mm. He.
Mgeni ushampa kula chakula, anaanza mama kushika kile kichwa. Anatimua vumbi mpaka juzi mgeni akasema huyu mwenyeji wako ana moto kichwani.
Anajikuna.
Yaani anakana kitana. Wewe mama haifai. Una kazi ya kumaliza machupa ya maji kuyarusha.
Anajikuna.
Yeye hata kusikia habari mpaka anadenda linamtoka.
Anapojikuna.
Wewe madari we. Ni yako nini?
Mm.
Ai basi. Mama ile semaji kuna sema kapakwa unga kacholeshwa.
Mm.
Unaambia jamani vipi? Michunga polini kibao chemsheni mjifukize. Lakini watu wa michunga.
Michungwa. Dawa ya kuwashwa.
Ile mchunga ule unauchemsha ulegea.
Eh.
Unamtafutia kama shuka. Na watu wenye nguvu zao wale mabausa wenye vifua wanakanda kwa sababu ile chunga asila uchungu.
Ndiyo.
Na ile mimoshi itakuwa inamuingia puani na machoni.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa mumdidimize hata afanye mikono labda achane shuka ndo atoke. Na akitoka hapa lazima azimie ule uchungu, na uchungu kuna macho.
Eh.
Sasa kinga hiyo haitaki. Ndio na mtu bora kuharibu biashara zako.
Jamani.
Kwa sio vizuri. Tunaongea kwa sababu tunaumia.
Kwa kweli.
Mtu kono kama vile saa nyingine hata kama hujamchomea na ule mchochomeo, ashaingiza kono akashachoka mogo na kula.
Wafanya biashara. Mm. Mm.
Wewe mwenyewe roho yako nyungua. Kwa sababu gani? Hapo hapo baki hivyo hivyo unavyosema Gea.
Mm.
Unaweza kama hivi mmelala hivi umetandika kikeka chako.
Mm.
Uko na mzee wako anakuja kukaa pembeni.
Anajikuna.
Mtizamie midogo kutoka hapa hivyo ja uchafu. Wakina mama na wakina baba.
Wanawake.
Wengine wanakuta kwenye ukuta kama vya akiona mtu kama kaegemea, jifiche kwenye pembeni chungula chochoni.
Mm. Mm.
Ili gongo anavyolifanya kana anacheza mziki, kana tingisha acheza mziki, atingisha acheza mziki.
Eh.
Akitoka hapo analipandisha ile juu kwa mtu yeye mfuno mgongo mpaka madamu.
Eh.
Yaani gonjwa kama limekuwa vile sio kitu gani. Kwa hiyo jamani watu waende kuwapata madaktari wa ngozi. Yaani mtu saa nyingine kama juzi hapa baba alikuwa anaoga ndani hapo bafuni, vilango vyetu kama unavyojua.
Mm. Mm.
Baba kainama, wase kabandika kiganda cha chui kwenye makalio. Kujikuna. Mtu anajikuna mpaka analamba mikono kwa uchungu. Mpaka simu kamuli kana shida. Unacheka nini? Yaani mtu kama hivi umeweka cover lako la simu. Jamani ikawa anachukua simu kama achezea mtu aliye cover. Ukigusa hivi cover unga mtupu. Kumbe ngozi inatoka unga.
Eh. Ukiwa unawashwa.
Mwenyewe kwenye mashavu akaa anavuta kama nati, kama anafinya finya ba vitapoa.
Mm.
Kwa jamani vipi mambo haya? Sisi imekuwa kama ugonjwa unatutisha Gea.
Mm.
Senge mtu paka kama mama mmoja naye hapa apika sambusa.
Mama huyo anajikuna, kajikuna gea mpaka kama apata usingizi. Watu wa kumshtua sambusa, kachukua mkono baada ya kutoa kuingiza kwenye kapu la sambusa, kaingiza kwenye mafuta ya moto kuchomoa kono imeloa kama hivi. Sasa kama hivi biashara hivyo usifanye biashara, watakuja kupata mitihani. Mpaka inafikia tu hadi mabakuli, mtu anajikuna na mabakuli. Mbaya gari mbaya. Makalio utakuta mwanamume ukikutana naye makalio asema magumu kwa kujikuna mpaka anapata kama sugu weusi. Wengi gea nakwambia wengi mtu anajikuna mpaka anasimka na shetani.
Labda ugonjwa umeingia.
Eti kama umeingia jamani tungepata tiba. Hakuna kitu kibaya kama kujikuna gea. Vitoto haifai, wazee haifai. Usiku mtu akageuka upande wake, mtu angaukuta. Mwendo wa kwara kwara. Hatuna amani kwa kweli.